Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Mimi naitwa Bwana Faustine Elikana Tungu, ndo manager mkuu Kamanga Ferry Limited. Sisi ni wadau wakubwa wa usafirishaji na ubebaji wa mizigo katika eneo la Ziwa Victoria.
Mnatoa tahadhari gani juu ya gonjwa la corona nyinyi kama wasafirishaji? Na tunaona kwamba waziri wa uchukuzi na mawasiliano Isack Kamwelwe alitoa tahadhari kwa watu ambao mnafanya shughuli hiyo.
Sisi kama wadau wa usafirishaji, make watu wanapita wengi kwa siku, wengi wanapita, na hii tunaweza tukasema ni lango kwa upande wa Mwanza. Tunapitisha watu kutoka Uganda, Kenya, Kongo, Rwanda na Burundi. Kwa tahadhari ambazo tumezitoa ni zile ambazo tumeelekezwa na waziri wa afya kwamba hizo tuzifuate kama wasafirishaji. Cha kwanza kabisa tuna yale madumu ya kunawa ambayo yana dawa ya sanitizer. Kwa hiyo kila abiria anapofika pale, cha kwanza anapimwa temperature yake na watu wa afya ambao wako sehemu zote mbili, wameletwa na upande wa Mwanza huku na upande wa Sengerema. Hao wanawapima. Baada ya kutoka hapo anaenda kunawa ile dawa, ndio anaenda kuhudumiwa, kukata tiketi na ataingia kwenye feri. Lakini pia tumetoa tahadhari kubwa kwa wafanyakazi wetu wote ambao wako kuanzia kwenye mageti, utawakuta wana hizo maski, wana gloves na hizo dawa zipo. Yeye mwenyewe kwa sababu ndo anashika hela muda wote, lazima awe na gloves muda wote na maski pia. Lakini pia ile sanitizer lazima awe nayo kwa wakati, inabidi atoe hiyo nani gloves, ananawa hiyo dawa kila baada ya muda. Wanazo vile tu nani tudogo, tudawa tudogo wanato, kila moja anako. Hizo ndizo tahadhari kubwa ambazo tunazitoa. Lakini pia wakati tunatoa elimu ya maboya, kwa sababu maboya zile life jackets. Kwa hiyo crew wetu ambao ni mabaharia wanatoa pia elimu hiyo, kwa sababu na wao wamepewa elimu hiyo. Kwa hiyo na wao wanaendeleza mwendelezo ule ule wa kuwaelimisha. Wakiingia mle ataelewesha jinsi ya kuweza kujikinga ikitokea ajali yoyote ile, jinsi ya kuweza kuvaa boya kama dhoruba itatokea. Lakini pia ni kazi yao sasa kwa sasa kwenye meli, wanapokuwa wako wamekusanyika kabla ya kuingia kwenye meli, wanapewa hiyo elimu kabla hawajaingia kwenye meli, kwa sababu wanapoingia kwenye meli wanakuwa na mkusanyiko wa pamoja. Kwa hiyo wanapata hiyo elimu, kwa sababu wapo wengi wanaotoka vijijini hawaijui, hata unapozungumza ajikingeje hajui. Kuna wengi hata hizi media hawaangalii na wala umeme haufiki kwao. Kwa hiyo wanapofika kwetu ni pointi muhimu ya kuweza kuwaelimisha. Kwa kweli Watanzania ni wazuri sana, wanaeleweshwa, wanaelewa, kwa sababu unamuelewesha anaenda ananawa yale maji ya sanitizer. Na wengi unawaona hata abiria wanapita, wengine wamevaa gloves wenyewe, wana maski, ingawa maski zile sasa zimekuwa kuzipata ni nadra. Hiyo ndio naiona ni challenge kwa abiria, kwa sababu anakuambia, unamuelewesha avae hiki awe na hiki, anakuambia kiko wapi, nipatie, hatuna. Kwa hiyo nilifikiri labda kwenye pointi zetu kama hiki zingeweza kuletwa ili watu wanaoweza kuchukua wachukue, lakini ziwe kwa bei ambayo mtu anaweza kuifikia bei. Kwa sababu mtu inapokuwa kinauzwa kitu shilingi 15,000, kilikuwa kinauzwa shilingi 2,000, 1,500, inakuwa ni challenge kwa hilo. Lakini wanakuomba kabisa, wanapoelezwa na mabaharia wetu, wanaambia sasa ziko wapi sasa, msimtupe sasa zile nani, tuende nazo, tutembee nazo zile sanitizer, hatuna za kuwapa. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali basi ziwepo kwenye pointi kama zetu hizi, lakini ziuzwe kwa bei ambayo mwananchi anaweza kuweka affordable. Tumeshatenga container moja liko pale mbele, halina abiria, nani, halina staff kabisa. Tumeshalitenga hapo, hata watu wa afya wakija wanafikia hapo. Lakini hata upande wa pili kule napo kuna chumba ambacho tumekitenga, na ndipo zinapokaa na hata zile dawa nyingi tunatunzia pale. Kwa hiyo mtu akitokea kuna tatizo hilo, kwa hiyo inabidi atengwe kule. Kwa ujumla tu tuseme kwamba tatizo lolote linapotokea linaathiri.
Kwa sababu movement ambayo tulikuwa tunaitarajia kwa mwezi huu na tunaenda kwenye Pasaka, watu wengi wanakuja mjini kununua, wamepungua. Kwa ujumla wamepungua. Huwezi ukaona movement kwa sababu muko hapa mtajionea wenyewe. Kwa hiyo mtaona jinsi yani watu si wengi sana kama ambavyo tulikuwa tunatarajia au kwa miaka iliyopita, kwa kipindi kama hiki ambacho bado wiki chache kuingia kwenye sikukuu ya Pasaka hawapo. Sawa, kuna challenges zingine za mvua, mvua imenyesha sana, kwa hiyo uchumi kidogo nani, lakini kikubwa ambacho kinaathiri sana kwenye nani ni hili tatizo baada ya kuwa limetangazwa. Ukiangalia ile trend ya watu kuanzia Jumatatu mpaka leo imepungua.
Labda unatoa wito gani kwa abiria ambao mnawasafirisha kutoka Mwanza kwenda Sengerema na maeneo mengine?
Mimi natoa tu wito kwamba watu wajitahadhari, wachukue tahadhari kama serikali ilivyosema. Ugonjwa ni hatari. Kwa hiyo tusipuuzie, watu wote tuchukue tahadhari kwamba huu ni ugonjwa, ni hatari kwetu sisi, kwa jamii nzima na kwa uzao na ustawi wa nchi yetu. Kwa sababu huu ugonjwa ukituingilia tukashindwa kufanya kazi, taifa limekwisha. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kwamba wananchi wenzangu wachukue tahadhari, hasa abiria wanaopita eneo letu hili wanapoelekezwa na abiria wetu na mabaharia wetu, basi wafuatilie na kuhakikisha wanafuata yale wanayoelekezwa.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.